Mechi ya mzunguko wa 12 kwa timu zote mbili wakienda kuicheza, Singida akimkaribisha JKT. Kefa Kayombo ndiye ambaye atasimama katikati kusimamia sheria 17, na kikosi cha Singida kama ambavyo kinaonekana ni kikosi ambacho hakina mabadiliko yoyote. JKT mabadiliko ya wachezaji wanne kutoka mchezo dhidi ya Ihefu. Kocha wa Singida Fountain Gate Malale 50, kocha wa JKT Tanzania ambaye atakwenda kusukuma huo mpira, na mfilimbi ya Kefa tayari imesikika. Ni JKT ambao wameanzisha mpira, anakunja cross kubwa ndani kutafuta nafasi, gonga kichwa ule mpira. Bruno Gomez, Bruno anapitishiwa Gadiel Michael, na Gadiel Michael, Gadiel cheza mlinda mlango, anaianzisha kwa nafupi kwa Gadiel Michael, anakiwa tena Bruno Gomez, chonganishwa ndani upande wa pili, rejesha kwa gonga kichwa, anakamata mlinda mlango, anaambiwa ni foul, amechezewa. Hii ndio kona ambayo ilianzishwa na Bruno kuchonganisha ule mpira ndani, lakini Habib Kiombo, Maranya, Yusuf Kagoma anacheza foul. Mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Yusuf Kagoma. Daniel Yanga, Daniel ameshapita, Najim anaweka cross ndani huku mpira eneo la tano unakataliwa. Bado Hassan Kapalata, Kapalata Hassan! Hassan Kapalata analipa imani ya kuanzishwa na Malale 50 kwenye kikosi cha kwanza na kutandika fatake lile mpira uwapo Biemekano hakuondoa na kupeleka mbali. Hassan Kapalata akatumia fursa hiyo. Najim Magulu, Najim kwa Hassan Nasor Maulidi, Najim anajaribu, Najim. JKT wamefunga mabao 10 likiwamo hili la Kapalata Hassan. Kapalata anamwacha wa kwanza na wa pili, Kapalata anawekwa chini na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma sharuhusiwa kupiga, anapiga Najim juu ya lango, mpira ambao umeota mbawa. Ndiye anapambana kweli kweli kutafuta ule mpira. Meddie Kagere anaweka pasi ndani huku mpira ambao unapita, lakini Duke Abuya anakuwa kwanza kufika. Inawekwa pasi kwenye kwa Habib Kiombo ambaye anakwenda chini. Mwamuzi anaonyesha kwamba hakuna foul. Gadiel Michael, Gadiel chonganisha ndani, anakwenda kuwaya, lakini mpira tayari ushatoka nje. Gadiel Michael, Gadiel chonganisha ndani, anakwenda kuwaya, lakini mpira tayari ushatoka nje. Bruno Gomez, Habib Kiombo, Habib Kiombo bado yuko na mali. Habib anaweka cross ndani huku Mrisho Musa, Ibrahim Rashid tayari ashaondosha mpira. Haya, Meddie Kagere eneo zuri, Medi anatoka mlinda mlango na kuondosha. Habib Kiombo ananyanyua ule mpira na wanautoa nje, na filimbi ya mwamuzi wa kati ndio hiyo ambayo umeisikia ikikamilisha dakika 45 za kwanza. Magulu Najim, mpira unapita juu, njia nzuri Habib Kiombo, Habib Haji Kiombo, Habib Kiombo kwa pasi nzuri ndani kwa mpira ambao unatoka nje, ambiwa kona. Shukuru sana Mungu kwa kukupa usichokiomba. Haya, Marouf Tchakei kwa Gadiel Michael, Gadiel! Haya, Mourice Chukwu rusha mpira mrefu ndani, anakataa tena JKT. Mourice Chukwu anaweka cross ndani, chonganisho na mpira anapangua Mrisho Musa, bado Gadiel Michael, ngoma iko ndani, itafanikiwa. Marouf Tchakei anawekwa chini, ni foul, anaonyeshwa kadi ya njano Richard, sina shaka ni Anuari Kilemile. Tchakei, Marouf Tchakei, cheza ule mpira mlinda mlango, bado chonganishi tena ndani. Mukrim Isa imepelekwa pale pale, mpira ambao unadondoka. Gadiel Michael, Kamagi, Meddie Kagere, inawekwa cross nyingine ndani huko, anakataa Aman Kiata. Haya, anaachiwa Hassan Kapalata pale pale aliposimama Ibrahim Rashid.
Tchakei anajaribu mwenyewe Marouf Tchakei, mpira ambao anabebatiza na kwenda kujiweka kwenye kamba. Mpira ambao umepigwa unamkuta defender wa JKT, deflection na kubadili uelekeo kwenda kwenye lango la JKT. Wanaruhusu bao. Ulimpiga mpira Hassan Nassor Maulidi. Daniel Yanga amechezewa foul. Daniel Hanaji Magulu ameichonganisha ndani mwenye mpira ambao anakwenda kujaza kwenye kamba. Rastaman alideflect mpira na kuwapa Singida bao la kusawazisha, na ndiye ambaye anakwenda kupeleka kilio sasa kwa Singida Fountain Gate. Movement nzuri inakwenda kumkuta Hassan Nassor na kukandamiza mpira kwenye kamba za Ibrahim Rashid. Mahassan leo amekuwa na kazi, aliwatanguliza JKT, lakini Hassan Nassor Maulidi mpira ulimgonga tena anakataa. Mourice Chukwu, Tchakei ananing'iniza ule mpira ndani, huku mpira ambao anagonga kichwa. Naambiwa nini? Ngoma iende kati. Wachezaji wa JKT wote wamekwenda kwa mwamuzi kwamba ni mkono umetumika. Wachezaji wa JKT wote wanakwenda kwa mwamuzi wakishinikiza kwamba Francis Kazadi ametumia mkono, licha ya mwamuzi kuonyesha kwamba mpira uende kati. Mchezaji wa JKT amekwenda kwa mwamuzi, wakati wengine kwa line 1 Frank Komba kwamba ulitumika mkono kuujaza ule mpira ndani. Dakika ya 75 ilikuwa ni cross ndani ile. Wachezaji JKT wote mikono juu, inaendelea. Si mabenchi ya ufundi wala wachezaji ndani, lakini wachezaji wa Singida wao wakiwa wametulia na taharuki iliyoletwa na wachezaji wa JKT, ama ambavyo inaonekana benchi la JKT wote kwa pamoja wakiwa wamesogea. Kwa wale ambao wapo, mwamuzi ameshika kadi ya njano ambayo na shaka ni kwenye benchi la ufundi, anaonyeshwa kocha msaidizi, naambiwa na mwamuzi kwamba aende nje kisha atapewa ruhusa ya kuingia uwanjani. Anaonyeshwa kadi nyekundu, kadi nyekundu anaonyeshwa Hassan Nassor Maulidi. Sina shaka kuna lugha imetumika ambayo kwa mwamuzi haikuwa sahihi kwa upande wake. Hassan Nassor Maulidi, kadi nyekundu nyingine imewekwa, pasi nyingine ndani, inaingizwa pasi Ndambundo, ameiona Mrisho Musa. Mukrim Isa imewekwa pasi pembeni na mfilimbi ya mwamuzi inaukamilisha mchezo ambao kwenye mzani mambo yakionekana kuwa sawa. Singida Fountain Gate 2, JKT Tanzania 2.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.